Leo ni siku maalum sana kwetu na kwa namna ya pekee, kwa niaba ya wafanyakazi wote wa Tigo tunayo furaha kuzindua kampeni yetu kabambe kabisa ambayo inaitwa Sako kwa Bako, pamoja kila hatua, tukisherehekea mafanikio pamoja na wateja wetu zaidi ya milioni 20 ambao wamekuwa nasi kuanzia mwanzo wa kampuni yetu mpaka sasa hivi. Tukiwa tumejaa na moyo wa shukrani na kwa unyenyekevu, tunawashukuru sana wateja wetu wa Tigo. Mmekuwa nasi kuanzia mwanzo mpaka sasa. Tunasema sako kwa bako, pamoja kila hatua, na kila mteja wa Tigo anayo hadithi yake ya kuhadithia kuhusu mtandao wetu, jinsi tulivyoweza kufanya naye kazi, kuweza kukuza kipaji chake, kuweza kufanikisha malengo yake. Kwetu sisi kama wafanyakazi wa Tigo, leo ni siku ya furaha kubwa sana, na tungependa kuwashirikisha wateja wetu wote, wa zamani, wa sasa na wapya, kwamba sasa Tigo ni mtandao ulio bora zaidi Tanzania. Kwa takwimu za Ookla ni mtandao wenye kasi zaidi ya 5G. Tigo ni mtandao mpana zaidi tunaopatikana kila kona, mtandao wa 4G mpana zaidi kila kona ya Tanzania. Kwa hiyo Watanzania wote tujiunge na mtandao wa Tigo, tujiunge na familia ya zaidi ya watu milioni 20 ambao wanatumia mtandao wa Tigo ambao unapatikana kila kona ya Tanzania, mtandao wenye kasi zaidi ya 5G Tanzania nzima.
Neno sako ni jani la mgomba, na tena ni jani kavu, ndio linaitwa sako. Halafu bako ni kitanga cha mkono, ama wengine wanasema kiganja cha mkono. Haidhuru kama utasema kiganja ama kitanga, bado ni Kiswahili fasaha. Kwa hiyo awali ilikuwa sako, maana kwamba jani la mgomba limewekwa katika kitanga cha mkono ama kiganja cha mkono likakumbatwa namna hii. Sasa jani lililoshikiliwa vizuri na mkono hata lisidondoke, wakasema sako kwa bako, maana kwamba jani liko katika mkono wake. Sasa wazee wetu kipindi kile cha ndemi na mathathi, au tunasema jadi na asili, watu ambao walikuwa wana ukuruba, ukuruba ni ukaribu, watu karibu sana watu, wakaelezwa kwamba wako sako kwa bako. Ama watu ambao walikuwa wana usuhuba, usuhuba ni urafiki, pia walielezwa ni watu ambao wako sako kwa bako. Kwa hiyo kama umeketi na mtu labda kwenye kikao na mmegusana bega kwa bega hapa, sasa ile mnaweza mkaelezewa kwamba mmeketi sako kwa bako. Na ikiwa kama mnaongozana unyo unyo, mguu kwa mguu, hatua kwa hatua, mnaweza mkaelezwa kwamba watu hawa wanaandamana au wanaambatana sako kwa bako, mguu kwa mguu, bega kwa bega, pasina kuachana. Kwa hiyo tukilitumia neno hili sako kwa bako, maana kwamba unaeleza tuko karibu sana, pasina kuachana. Kwa hiyo kama mtaenda kwa milele ya milele ama halinda ya halinda. Kwa hiyo neno hili ni jema sana. Kwa hiyo sako kwa bako ni sasa Tigo iko na wateja wake zaidi ya milioni 20, sako kwa bako, kwa pamoja, pasina kuachana. Baada ya kusema hayo, langu jina ni Joram Nkumbi, nayoka huku nikiweseka kwa turuhani. Naam, asanteni sana.